Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika.
Na utakaposoma Qur'ani anaanzwa mwanzo yeye mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu kuhutubiwa hivyo, hata yeye.
Manake sasa ama leo.
Kwa mtu mwingine mimbabi aula, ni katika mlango unaonekana ndiyo bora zaidi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Na pindipo unataka kusoma Qur'ani wewe, basi kwanza upesi, jambo la mwanzo, mkutano wako na Qur'ani, kabla yake taka himaya, kimbilia kutafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ambaye atakusimamia kidete, akuzuie usiipate faida ya Qur'ani al-Karim, na fikra zako aziondoe kwa Mwenyezi Mungu, azipeleke pahala pa kupingana naye Mwenyezi Mungu na kumjadili. Kwa hivyo badili ya kupata faida itakuwa unapata hasara na utaondokea patupu. Kwa hivyo istiadha ni katika jambo muhimu mno lenye amri ya Mwenyezi Mungu. Tukasema katika darasa yetu tuliomalizikia siku ya mwisho ya darasa tafsiri Qur'an ya kwamba talaba Allahu subhanahu wa ta'ala, ametaka Mwenyezi Mungu mtukufu, min kulli mu'minin, kutoka kwa kila mwenye kuamini. Ametaka Mwenyezi Mungu an yastaidha billah, mu'min atafute himaya, atake ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyekwisha laaniwa, yaani amefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Akimbilie hivyo, afanye hivyo kabla an yaqraa alqur'ana, mu'min kabla ya kusoma Qur'ani. Na katika hiyo Qur'ani basi sura hii Al-Fatiha ndiyo Al-Qur'anul Azim, ndiyo Qur'ani tukufu zaidi, kama ilivyokuja katika sura Al-Jathia, walaqad atainaka sab'an min al-mathani, Muhammadi, tumekupa aya saba zenye kurejewa kila mara katika swala. Wal Qur'an al-Azim, na sura hiyo ndiyo Qur'ani tukufu. Kwa hivyo kwa kitu hicho nilichokupa, la tamuddanna ainaika, usikiushe tena macho yako kwa kuwaona baadhi ya watu labda wamefaidi, wewe ndio ulofaidi zaidi. La tamuddanna ainaika, usikiushe macho yako, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, kuyaangalia yale tuliyowastareheshea baadhi ya watu hapa duniani. Zaharata alhayati dunya, hayo ni maua tu katika maisha ya kilimwengu, usiyashughulikie hayo. Wewe tumekupa maneno makubwa zaidi. Ukisimama kuyatumia maneno hayo mbele ya Mola wako, utakuwa una jambo kubwa zaidi kuliko mtu yote duniani. Kwa hivyo kabla ya kisomo cha Qur'ani, ametaka Mwenyezi Mungu kwa kila mu'min atangulize kwanza himaya hii. Idhan, kwa hivyo falisti'adhatu, kutaka audhu, yani kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, hiya awwalu iltiqai baina almu'min wa bidayati qira'atihi lilqur'ani alkarim, ndiyo jambo la mwanzo kabisa la mkutano kati ya mu'min na kuanza kisomo cha Qur'ani. Kwanza aanzie pale kwanza, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wal amru yaqtadhi alwujub, na madhali ni amri imetoka kwa Maula Jalla Jalaluhu, ina hukumu wajibu wa jambo. Ina maana kama hajafanya hivyo anafanya makosa kwa Mola wake. Akikurupuka tu mtu akianza kusoma Qur'an tu hivi hivi, atakuwa anafanya makosa kwa Mola wake. Ni baadhi ya maasi yakafanya, amri ya Mwenyezi Mungu. Fasta'idh billahi, wewe mja taka himaya, kimbilia kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim. Na ulinzi huo si kwa yoyote yule. Hapa ni pahala pa ibada, ndipo anapopafanyia kazi ya ziada shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Uadui wake kwa binadamu anavyoitakidi mwenyewe, sababu ya yeye kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu ni huyo binadamu. Kwa hivyo yeye anamsimamia kidete katika jambo la ibada yake, asiipate, asifanikiwe.
Na huwa sheitani hana haja ya kwenda kwenye vilabu vya pombe. Walioko katika vilabu vya pombe hawataki hata kufanya kazi yoyote shetani, kwa sababu tayari shakuwa ni wanachama wake, wale washakoko pale, wako kwenye kumtii yeye. Wala hana haja shaitani kuwaendea wacheza kamari katika makasino, sio haja yake hiyo. Wale tayari wamekubali kuitikia wito wake yeye na ni mateka wake. Lakini shetani anafanya kazi ya ziada kwa mtu ambaye hayuko katika pombe, hayuko kwenye kamari, hayuko katika zinaa, amejikaza, hayuko katika jambo lolote la kumkera Mola wake, bali yeye kajifunga, yuko kwenye jambo la kumtii Mola wake. Hapa ndio shetani anafanya kazi ya ziada hapa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa kumpendelea binadamu kheri akamwambia, kabla ya kuingia kwenye ibada tukufu ya kusoma maneno yangu, basi kwanza taka ulinzi, mimi nikulinde. Taka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mola wake. Huyo hana haja ya pingu wala kitanzi wala bistola wala mkuki wala mshale. Yeye kwa hakika anayemuweza ni Mola wake tu aliyomuumba. Mwingine yoyote anajidanganya, hamuwezi. Hana miundo mbinu ya kupambana na shetani. Shetani anayemuweza ni Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana wewe la kulifanya hunalo isipokuwa na kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu utake ulinzi kwake yeye. Awwalu iltiqai, isti'adha ndiyo mkutano wa mwanzo baina almu'min, kati ya mwenye kuamini, wa bidayati qiraati, na kuanza kisomo lilqur'ani alkarim, kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, ndiyo maana Mwenyezi Mungu mtukufu akamtakia kheri mja wake pale aliposema, fa idha qara'ta alqur'ana, basi mja wangu utaposoma Qur'ani, Allah Allah, usighafilike. Jambo la mwanzo kabisa kwako wewe kabla hujasoma Qur'ani, fasta'idh billahi, taka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Mola wake. Aya hii yenye amri ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu kutaka ulinzi kwake yeye kutokana na shaitani alilaaniwa inapatikana katika Suratu Nahli. Nambari ya aya ni nambari 98 ya Suratu Nahl. Tayib. Wa wadhihun, na jambo lililo wazi kabisa, anna al-ayata al-karima, ya kwamba aya hii tuliyoisoma, aya tukufu, tatlubu minna, inatutaka sisi binadamu, tena tuliyokuwa ni wenye sifa ya kuamini. Tatlubu minna, aya yatutaka sisi al-isti'adhata billah, kukimbilia kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani, kutokana na shaitani, kabla an naqra alquran, kabla tujaanza kufanya ibada kubwa miongoni mwa ibada, yani kabla ya kusoma Qur'ani. Kwa nini? Dhalika, limekuwa jambo hili na umuhimu wake, anna kulla makhluqin, ya kwamba kila kiumbe aliumbwa na Mola wake, idha tajaha, anapokimbilia ila khaliqihi, kwa muumbaji wake, wastaadha bihi, na akataka ulinzi kwa Mola wake huyo, wakati huo siri iliyopo ni hii, yakunu huwa alaqwa, yeye anakuwa ni mwenye nguvu, raghima dhaafihi, pamoja na udhaifu wake wa kimaumbile binadamu, wakati ule anapotaka Mola wake amlinde, yakunu aqwa, anakuwa ni mwenye nguvu za kiajabu, raghima dhaafihi, pamoja na udhaifu wake kimaumbile. Wa khuliqa linsanu dhaifa, na ameumbwa binadamu hali ya kuwa ni dhaifu sana. Mola wake anasema hivyo, anamjua matira aliyotumia, na anamuuliza yule jeuri aliyojiona kwamba yeye pengine bora kuliko watu wengine, anamuuliza alam nakhluqukum min ma'in mahin, mtakataa kwamba sisi hatujakuumbeni nyinyi kutokana na maji yaliyokuwa dhalili sana? Kwa hivyo binadamu ni dhaifu sana sana kabisa kabisa, tena kuliko viumbe vingi.
Kwa hivyo wawadhihu alaya, jambo lililo wazi katika aya ya Qur'ani, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, uwazi wake tatlubu minna alisti'adhata, aya yataka kwetu sisi tulete isti'adha billahi, kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani, kabla an naqra alqur'ana, kabla hatujaanza kusoma Qur'ani. Dhalika, limekuwa jambo hilo Mola wetu analitaka kwetu sisi ni kwamba anna kulla makhluqin, ya kwamba kila kiumbe aliyeumbwa na Mola wake, idha tajaha, anapokimbilia ila khaliqihi, kwa muumbaji wake, wastaadha bihi, na akataka ulinzi kwake yeye muumbaji wake, yakunu huwa alaqwa. Hapo binadamu ujijue kama una imani na unataka ulinzi Mwenyezi Mungu akulinde kweli kweli, na unakawa unaelewa hasa ya kwamba nini maana isti'adha, basi hapo ndipo unapogeuka udhaifu wako unakuwa ni mwenye nguvu, raghima dhaafihi, pamoja na udhaifu wake bin Adam alionao, na anageuka sasa anakuwa huwa alghalibu, yeye ndiye mshindi. Raghima adami qudratihi, pamoja na ukosefu wa uwezo alionao. Lianna Allaha, yamekuwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu indama yakunu ma'aka, wakati anapokuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, takunu qudratuka, zinakuwa nguvu zako, uwezo wako, wa quwwatuka, na nguvu zako zinageuka zinakuwa fauka kulli qudratin, ziko juu ya kila uwezo, wa a'la, na zinakuwa juu zaidi, min kulli quwwatin, kuliko nguvu za namna yote, hata kama ni jini, hata kama ni nani. Pengine Muislamu hayajui hayo, na anakuwa tayari kudanganywa na wajanja duniani. Kumbe yeye ana istiadha kubwa sana. Kama angekimbilia kwa Mola wake, Mola wake ameahidi kumlinda. Waman kana Allahu ma'ahu la tazillu qadamu, na mwenye kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye mguu wake hautoteleza akaanguka. Waman kana Allahu ma'ahu la yakhibu sa'yuhu, yeyote atakayemfanya Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, basi ujue la yakhibu sa'yuhu, hazitoharibika juhudi zake azifanyazo. Waman kana Allahu ma'ahu, na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na yeye, basi wakati huo Mwenyezi Mungu anakuwa ndiyo sikio lake la kusikilizia yaliyoko mbali. Mola wake yupo, hata zikipangwa njama za namna gani dhidi yake yeye, basi Mwenyezi Mungu ndio sikio lake, wala si hofu kitu. Na anakuwa Mwenyezi Mungu ndio jicho lake la kuonea yasiyoonekana. Mwenyezi Mungu anayaona na namna ya kuzuia na uwezo nayo. Wakati huo Mwenyezi Mungu anasema, idha saalani, akiniomba mie mja wangu ambaye mimi nishakuwa pamoja naye, akiniita lazima nimuitike. Wa in saalani, na akiniomba jambo, la u'tiyannahu, lazima nimpe. Wa in istaadhani, na akinitaka mimi nimlinde, basi naam, la uidhannahu, naapa wallahi nitamlinda mja wangu. Hii ndiyo siri iliyopo ya kututaka Mwenyezi Mungu kabla ya kukutana sisi na maneno ya Mwenyezi Mungu, tukimbilie kwake yeye kwanza kutafuta istiadha, ulinzi yani, kwa sababu shetani hana haja ya kwenda katika vilabu vya pombe wala mahala mbalimbali mwenye kufanywa maovu, tayari wale kishakuwa ni mateka wake. Lakini sasa aliyekataa kumtii na yeye amemwapia, ameapa kwa Mola wake ya kwamba mimi rabbi fabima aghwaitani, Mola wangu kwa kuwa mimi umenihukumu kupotea, mpotovu mimi, na mimi lazima Mwenyezi Mungu nikuonyeshe ya kwamba haiwezekani kabisa kwamba mimi niporomoke kusujudu kwa Adam. Hayo kwa hakika haiwezekani kabisa. Fabima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumu kupotea, la aqudanna lahum, na apa kuwa nitawakalia waja wako hawa binadamu hawa, sirataka almustaqim, katika njia yako iliyonyooka. Sheitani hana haja ya kukaa katika njia zilizokwenda upande, ulevi, kamari, wanawake, nini nini, hana haja.
Anakaa kwenye sirata almustaqim, anataka kuhakikisha kwamba haipati binadamu vilivyo sirata almustaqim asipate. Na ndio unaona kwenye kila swala twaiomba njia hiyo tuipate, na shetani ameapa kwamba hatuipati. Lakini endapo mja atakimbilia kwa Mola wake kutaka amlinde, kama atakuwa ni mkweli hasa anataka kulindwa na Mola wake, Mola wake atamlinda. Na shetani Mwenyezi Mungu amemjibu vibaya sana, akamwambia inna ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, huna wewe nguvu yoyote utawala ya kuwaburura utakavyo, illa man ittaba'aka, isipokuwa atakaye kufuata wewe moja kwa moja namchanganya, minal ghawina, ni katika waovu kama ulivyo wewe. Waja wangu hawakufuati wewe mimi, kwa sababu nimewekea mpaka njia ya toba, nimewekea msamaha. Kama watateleza basi wakija kwangu mimi nitawasamehe. Wewe dumu kwenye kuwapoteza, na mimi sitoacha kuwasamehe madhali wanataka toba kwangu mimi. Kwa hivyo kila binadamu mwenye kumkimbilia Mola wake anakuwa na nguvu za kiajabu kabisa, lakini mwenyewe pengine hajijui. Na ndiyo maana amewapa baadhi ya viumbe wenziwe pawa maalum. Pawa hiyo wanaitumia vibaya sana watu na kujifanya wajuaji, kwa kuwa kamwacha Mwenyezi Mungu, amekimbilia ulinzi wake kuutaka kwa watu ambao hawana ulinzi wote, na viumbe ambavyo vimekosa ulinzi. Hakuna viumbe ambavyo havina ulinzi kama mashetani na majini, hawana ulinzi wowote. Isikilize statement wanayoitoa majini wenyewe, na ushahidi unapotoka kwa mfanyaji aliyehusika. Hakuna ushahidi mwingine ulio mkubwa zaidi. Akishakiri mwenyewe basi imekwisha. Hata kidunia, polisi na watu wanaochunguza mambo mbalimbali wakishapata ushahidi kwa yule muhusika mwenyewe, basi inakuwa jambo kwao ni rahisi sana. Ndio maana utasikia yeye mpaka sasa hivi anaisaidia polisi. Nini maana yake? Maana yake yeye ni mhusika mkuu, mtuhumiwa mtarajiwa. Akisema yeye, watu hawatohangaika tena, ushahidi wote anao yeye kwa hakika. Lakini kama atakataa yeye, itabidi watu waingie kwenye kazi kubwa, hawajui hasa liliyopo ni lipi, watafute na kupeleleza kwa muda mrefu. Lakini ushahidi ukitoka kwake yeye, basi mambo yamekwisha. Nasikiliza, ushahidi unatoka kwa shetani mwenyewe, majini wenyewe wanasema majini ya kwamba wa annahu kana rijalun minal insi, na kwa hakika hutokezea wanaume wazima wa kibinadamu, yaudhuna, hutaka walindwe, birijali minal jinni, kwa wanaume wa kijini. Itikadi hiyo wanayo watu wengi, na anaona madhal jini itanilinda mimi, basi akipiti kitu. Matokeo yake sisi majini hatuna ulinzi wowote ule. Fazaduhum rahaqa, majini huwazidishia mashakawa mengi, maana hawana waliwezalo. Kuna kila dalili kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amefutulia watu kwamba hawa hawana uwezo, bure mhangaika nao nyinyi hawa, na bure mnaingia kwenye shirki ya kunishirikisha mimi na wao, hawana lao jambo. Wakasema tena majini, wa annahum dhannu kama dhanantum, hakika binadamu wamedhani kama mlivyodhania nyinyi majini. Wamedhani na wao vile vile an lan yab'atha Allahu ahada, kwamba ati hatomfufua Mwenyezi Mungu yoyote baada ya kumfisha. Hilo jambo kabisa kumbe wanalo mpaka binadamu vile vile, na nyinyi majini wenzetu mnalo vile vile nyinyi. Isitoshe, wa anna lamasna samaa, na sisi majini watuelewe watu wote ukweli huu, maana wakati huo wameamua kusilimu watu walikuwa wamo ndani ya uovu na wao, lakini siku waliosikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwanzo kabisa yanasomwa katika ardhi hii, mtume wa Mungu anayasoma na Mwenyezi Mungu, kwa hakika ilikuwa kazi kubwa kwa kumbe ndo maana tukazuiliwa mbinguni, hatwendi tena katika maqaida lisami. Kumbe kuna kitu kimeshuka kwenye ardhi sasa, ameshafika mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukawa sasa hivi tunapata taabu kwenda kule. Ala, Ni kwamba wanasema wa anna lamasna samaa, na hakika sisi majini tumekuwa tukiijongelea mbingu, maqaida lisam'i, lakini mbingu hiyo fawajadnaha muliat, tukaikuta imejazwa harasan, walinzi, shadidan, wakali mno, wana nguvu mno, washuhuba, na kila mlinzi anarembea kwa masafa ya mbali mno kijinga cha moto cha kimaajabu. Hatusogei, hatukarabii, hata kama yuko masafa ya mbali mno, akifyatua chuma kimekwenda na hakimkosi mlengwa. Hao ni marksmen, hawakosi wanapopiga. Fawajadnaha muliat harasan, tukaikuta mbingu hivi sasa imejazwa walinzi, shadidan wa shuhuba, wana nguvu wakali mno, tena wana vijinga vya moto. Wa anna kunna naqudu minha, na sisi tulikuwa tunakaa sehemu za mbinguni hizo, maqaida lisami, mahala mwa kutega sikio kusikiliza siri ambazo zitakwenda ardhini, wanaambiwa malaika. Sisi hutega sikio pale, hupata habari ambazo ni za kweli. Huwakimbilia watu wetu wanaotusaidia kupoteza watu, makuhani wetu, huwapa jambo moja tu la ukweli, yale 99 yote mengine katika 100 yanakuwa ni uongo mtupu. Tunamjazia farumu tu. Tahamaki anakuwa anatusaidia sana katika kuwashirikisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwapotoa, kuwaachisha ibada. Sisi huwapa uongo mwingi sana. Kunna naqudu minha maq'ada lis-sam' faman yastami' al'ana, lakini anaosikiza hivi sasa kuanzia kupewa utume Nabii Muhammad, yajid lahu shihaban rasada, anapambana na kijinga cha moto chenye kumteketeza. Je, maneno kama haya tena unataka upewe ushuhuda gani Muislamu mpaka utosheke kwamba hawana uwezo mbele yako? Majini ni viumbe ambavyo wewe binadamu unaweza kuvicontrol, kuvitumia na kuviendesha utakavyo. Dalili ya hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu amemleta duniani mtume wa Mwenyezi Mungu, akampa sifa mbili. Sifa ya kwanza annabii, kwamba yeye ni mtume wake, na sifa ya pili akamfanya kuwa ni almalik, ni mfalme. Kwa hivyo akawa sifa mbili, almaliku nabii. Tena yeye na baba yake wamerithiana, baba mtu akiitwa Nabii Daud alayhi salam na mwanawe Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam. Kila mmoja katika hawa alipewa mambo makubwa mno katika ufalme. Yani pamoja na utume kulikuwa na ufalme uliomiliki mpaka viumbe majini. Basi Nabii Suleiman alayhi salam aliomba dua aliyopewa na Mola wake nafasi ya kuomba ili ajibiwe. Na kila mtume alikuwa na nafasi kwamba omba dua yako katika jambo muhimu mno ulitakalo. Kila mtume kaomba dua yake. Nabii Muhammad yeye sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mola wake, mimi dua yangu ninaiweka akiba, sikuombi duniani. Dua yangu mimi ninaiweka akiba, usinipe kwanza, uje unipe siku ya kufufuliwa viumbe, wakati wafuasi wangu wako katika uwanja wanataabika, jua limekurubiana na wao kiasi cha mili moja. Hapo Mola wangu mimi nitakuomba unipe shufaa, uombezi wa kuombea umati wangu. Kila aliyenifuata katika nilokuja nayo mimi nitataka Mwenyezi Mungu nikubalie, nimtoe katika hilaki ile. Nabii Suleiman alichokiomba yeye, alimwambia Mola wake, ukhfi, Mola wangu ficha mauti yangu mimi, na uyafiche kwa nani? Anil jinni, kwa majini. Lengo langu ni nini mpaka wasijue wao kufa kwangu mimi? Lengo langu ni binadamu wenzangu, hata taalama al-insanu, mpaka ajue mwanadamu ya kwamba majini hawajui ghaibu. Mola wangu, kama kuna dua utanipa mimi niombe, basi nakuomba mauti yangu wasijue majini kwamba nishakufa mimi. Nakuomba hivyo. Mola wake akamuitikia kwamba kamjibu. Siku ya kufa kwake Nabii Suleiman ni kwamba aliamrisha amri kwa majini wamfanyie vioo, awe ndani ya vioo amekaa kitako anaangalia kazi aliyowatuma. Na yeye mwenyewe alikuwa na fimbo maalum ya kuendea.
Fimbo ile akawa kaiegemea Nabii Suleiman, huku akiwapa amri majini wafanye kazi ya kupasua majabali yatoke mawe madogo madogo, wajenge majumba mengi yenye haja kwa ajili ya maisha ya binadamu. Majini walikuwa hawafui dafu kwa Nabii Suleiman, wala hawathubutu kufanya ukorofi wote ule. Mwenyezi Mungu anasema waman yazigh minhum an amrina, anayekataa miongoni mwa majini amri yetu, nudhikuhu min adhabi sa'ir, tulikuwa tunamuonjesha mara moja tu adhabu ya kumbabua katika moto mara moja tu. Kwa hivyo yaamaluna lahu ma yashau, wakimfanyia Nabii Suleimani ayatakayo, min mahariba, kwa mfano akitaka wamfanyie ngome watamfanyia ngome, na watatoa mawe katika majabali makubwa makubwa, watamathila, na wakitaka wamtengenezee mapambo. Wakati ule ilikuwa masanamu yanakuwa mapambo katika viti vya kifalme vya kukalia, hufanywa kiti dhahabu katika sura ya mnyama kama simba vile na hivi na hivi, basi humfanyia hivyo. Wajifanin, na wakimfanyia madeste, makombe yale, kaljawabi, kama hodhi, kombe moja wanaweza kukaa kitako watu 200 wakalikalia kombe moja wanakula ndani yake. Jifanin kaljawabi. Wakudurin, na walikuwa wakimfanyia masufuria ya shaba, rasiyatin, yaliyoganda kwenye ardhi hayaondoki. Na mkoshaji au wakoshaji wakitumwa wakakoshe wakasafishe, ilikuwa ni kwenda kwa ngazi waparamie, halafu waingie ndani ya msufuria huo ulioganda kwenye ardhi, wanasafisha ndani ya sufuria. Wakuduri rasiyat. Tukawaambia i'malu ala Dauda shukra, fanyeni enyi watoto wa Nabii Daudi katika kushukuru neema yangu hii. Lakini wakalilun min ibadi yashakur, ni kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru mimi. Wakalilun min ibadi yashakur, na ni kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru mimi. Sasa dua ya Nabii Suleiman ni kwamba majini wasijue kama kafa. Amewapa kazi nzito na kataka imalizike katika wakati wa haraka mno. Nabii Suleiman anaegemea fimbo yake katika kioo. Wakigeuka nyuma majini wanasema mzee amekusudia kweli, na hii kazi kama ikomalizika hii tutababuliwa sote sisi. Wanakwenda na kurudi, wakifika pale wanasema mzee leo hata kulala hataki wala kula hali na yupo. Basi itabidi tuendelee kwenye ngoma hii. Wanakwenda na majabali, wakirudi Nabii Suleiman yupo, kumbe kesha kufa zamani. Majini hawajui kama kafa mtu nani kiumbe wa Mwenyezi Mungu, wao wamo kutumika tu. Tizama namna alivyokuwa hawana lao jambo wajuwalo majini. Na jini ndio shetani mwenyewe. Anapokuwa mbaya huitwa shetani, na kila aliye mbaya huwa shetani, hata binadamu, hata nyoka, hata mbwa. Na waliokuwa wema miongoni mwao basi huitwa majini vile vile. Basi Mwenyezi Mungu anasema falamma qadayna alayhi almauta, tulipomhukumia juu yake Nabii Suleimani kifo, ma dallahum, hakuna yoyote aliyotambua ala mautihi, juu ya mauti yake Nabii Suleimani kwamba kishakufa, illa dabatul ardi, isipokuwa mdudu huitwa ardha, yani mchwa, anabugujua bugujua mbao mbao, ni mdudu maalum huyo, maarufu sana huyo. Boriti zote huzimung'unyua ukatoka unga tu, mchwa huyo. Basi illa dabatul ardi, isipokuwa mchwa, taakulu min saata, alikuwa muda mrefu anakula fimbo yake Nabii Suleiman aloiegemea ile. Alipoimaliza fimbo ile kaibugujua mpaka unga mtupu. Falamma kharra, alipoanguka Nabii Suleimani, tabayyanatil jinnu, hapo ndipo ilipowabainikia majini, allau kanu ya'lamuna alghaiba, laiti kama wao wanajua mambo ya siri, ma labithu, wasingekubali kubaki muda mrefu, miaka na miaka, miaka na miaka, fil adhabil alim, wasingekubali kubaki katika adhabu yenye kufedhehesha. Imewadhalilisha, imewafanya kumbe hawana ghaibu yote ijuayo. Kaanguka kaanguka, twende tukamtizame, kumbe kishakufa bwana. Isiyekuwa kapata kizunguzungu itakuwa taabu hapa, kama hatumshughulikia huyu.
Hapa atasema kwamba nimeanguka, hamkunijali, mtashika adabu zenu, twende kwanza kwenda kumtazama tena. Unasema kwamba hakufa leo wala jana, muda mrefu. Fimbo tazama, we kitambo gani mchwa ale fimbo mpaka imalize hata anguke huyu? Lini ilikuwa? Nabii Suleiman ufalme wake pamoja na utume wake ilibidi aseme maneno. Akamwambia Mola wake, Rabbi qad ataitani min almulki, Mola wangu umenipa mimi katika ufalme,